Majina naitwa Joseph Zakarius Haule Kamonga, ambaye mmenipa dhamana ya kuwa mwakilishi wa wananchi wa Ludewa kwa nafasi ya ubunge. Nilikuwa nafuatilia, nimo nami kwenye kundi la wilaya ya Ludewa, ingawa wazo hili nisije nikajivunia hapa, alikuwa la kwangu kusema kwamba tu kuwashawishi kwamba wenzangu tuchange, ilikuwa ni wazo la wanakundi. Kuna picha moja ilikuwa watu wameipiga, ilikuwa inaonyesha darasa moja lime crack sana. Sasa baada ya ile picha kuonekana, baadhi ya wanaludewa wakaanza kuona haja ya kukusanya michango kidogo kidogo kama sadaka. Wenzangu wameibua hilo wazo, na mimi kama mwanakundi niliweza kuchanga kidogo. Kwa hiyo na unapata taarifa za maendeleo. Kuna Dr. Alfani, Mheshimiwa DC wa Sumbawanga, huwa amekuwa makini sana, anarusha taarifa ya mwenendo mzima wa ujenzi hapa, kwa hiyo huwa anafuatilia kule. Kwa jana nilipigia simu nikamwambia kwamba hii shughuli inafanyika kule, mi naona kama mwakilishi wa wananchi na mimi niende nikaungane na wananchi kuweza kuwapa moyo na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba ujenzi huo unakamilika. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wote wa Ludewa ninawapongeza sana, ninawashukuru sana kundi la wilaya Ludewa na kundi la Mbongo Family linaitwa, ambalo wakili Kasambala ametoka Dar es Salaam naye kuja kuona maendeleo ya ujenzi huu, kwa sababu naye ni mwanakundi na amechangia, na wengine pia ambao ni wazao wa maeneo haya.
Mm.
Lakini kundi la wilaya Ludewa lina mchanganyiko wa watu. Kuna watu kutoka Ukisi, Ziwa Nyasa hili hili, kuna watu kutoka Milimani ambao ni Wapangwa na watu wengine ambao ni Wamanda.
Mm.
Kwa hiyo hii kwa Ludewa nafikiri haijawahi kutokea.
Mhm.
Sijaona kwamba wanaludewa ambao wako nje wanakumbuka nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mwaka huu wanaludewa tumeumaliza vizuri, wanaludewa ambao tuko nje ya Ludewa. Na hii ni mfano wa kuigwa. Isiishie tu Mbongo. Naomba wanaludewa, mimi kama mbunge nipo tayari kuunga mkono juhudi za wanaludewa ambao wako nje ya Ludewa, ambao wana dhamira ya kuja kufanya kitu nyumbani. Huu ni upendo wa hali ya juu, ni kukumbuka ndugu na ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru wote, na mimi kama mbunge niko tayari kuungana nao na kushirikiana nao, na hapa inabidi niunge mkono, ndio Mheshimiwa Diwani.
Asante sana.
Mwenyekiti, mimi nafikiri hapa mahitaji sana sana ni simenti au ni nini kwa hatua ya sasa ya ujenzi?
Naam. Cement.
Ni simenti eh?
Cement. Ndio.
Simenti eh?
Ndio.
Basi mimi nafikiri nitatoa hapa mifuko 50 ya simenti. Hata kesho mwenyekiti, njoo na lori Ludewa, njoo uchukue mifuko 50 ili niweze kuongeza nguvu hapa, madarasa haya yaweze kukamilika.
Asante.
Nafikiri saa hizi nilivyoongea na Dr. Haule na baadhi ya wanakundi, akili sasa hivi iko kwenye kuinua jengo mpaka lifike litakapofikia, si ndio?
Ndio.
Alafu pale itapigwa renta, zitainuliwa zile kozi zinazofuatia. Hapo sasa mipango ya kupaua na bati ndio itakuja. Kwa sasa hizi akili yote tujikite katika kukamilisha ujenzi, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti, hata kesho au mwalimu mkuu, sasa sijui nani atakuwa, au mnaweza mkaambatana wote.
Sawa tu kwa sababu. Sawa.
Kesho mimi nitatoa mifuko 50 ili iweze kuja kuongeza nguvu hapo. Na huko mbele tutakwenda pia serikalini kuona ni jinsi gani serikali nayo inaongeza nguvu ili jasho la wananchi lisiweze kupotelea njiani.
Asante sana.